Usiku wa kuamkia tarehe ya 12 ya mwezi huu hapa mwaka 2023 tuliweza kupokea taarifa za moja kati ya wanamuziki nguli sana kutoka nchini South Africa, namaanisha nchi ya Afrika ya Kusini, Zahara, ambaye wengi walimfahamu zaidi kupitia wimbo wake wa Loliwe. Zahara ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakipendwa sana kutokana na staili yake ya kuimba. Lakini pia kuna taarifa ambazo zinasema kwamba Zahara aliweza kuondoka kwenye huu ulimwengu kwa tatizo la ini. Changamoto pia zilikuwa zikimsumbua sana, alikuwa na matatizo ya ini, kwa hiyo ilipelekea umauti wake. Alikuwa amelazwa hospitali kwa muda mrefu hadi kufikia kipindi familia yake ikaomba wananchi wa nchi ya South Africa kumwombea sana. Lakini kabla ya umauti kumkuta, Zahara aliweza kuzushiwa kifo kwa takribani siku chache kabla ya umauti wake. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, wasanii wengi ambao wamekuwa wakifanya muziki na kuhit sana, kuna changamoto ambazo wanakuwa wanazipitia. Moja kati ya changamoto hiyo, unaambiwa Zahara aliweza kudhulumiwa pesa nyingi sana na lebo ambayo alikuwa akifanyia kazi, hivyo ilimpelekea yeye kuingia kwenye urahibu wa madawa ya kulevya. Tunataka tufahamu Zahara alianza mziki wapi, ilikuwaje, usali upata vipi, mwisho wa siku kuingia kwenye huo urahibu wa madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Kaa nasi nikusogezee makala mafupi. Hebu tuanzie hapa. Muziki wa Zahara umeainishwa kama Afro Soul na aliimba katika lugha yake ya asili. Kwa lugha ya asili kutoka nchini South Africa inaitwa Xhosa, na pia kwa lugha ya Kiingereza, kwamba Zahara alikuwa akitumia lugha ya asili kutoka nchini kwao, lakini pia alitumia Kiingereza. Muziki wake umefafanuliwa kuwa mseto wa mitindo inayopendwa sana na Trace Chapman na India pia. Zahara alianza kazi yake kwa bidii katika mitaa ya London Mashariki. Aliitwa kusaini kwenye lebo ya TS Records na TK Msiza. Albamu yake ya kwanza ya Zahara ambayo ilijulikana kwa jina la Loliwe ilitolewa mwaka 2011 na toleo la kwanza liliuzwa ndani ya saa 72. Siku 19 baadaye albamu iliuza zaidi ya nakala 100,000 na kufikia hadi ya thamani mara mbili nchini Afrika Kusini. Hii ilimfanya kuwa mwanamuziki wa pili kufikisha idadi hii katika muda kama huu baada ya Brenda Fassie, mzaliwa wa huko huko nchini South Africa. Zahara alitoa DVD yake ya kwanza ya pamoja kwa moja The Beginning Live mwaka wa 2012 akimshirikisha MS Hiriki wa Xofactor US Leroy Bale ambayo ilifikia platinum kwa siku moja, yani mauzo yake yalikuwa ya juu sana kwa siku moja kulingana na viwango vilivyowekwa na sekta ya kurekodi ya Afrika Kusini. Tarehe ya kwanza Mei mwaka 2012 katika tunzo za kila mwaka za muziki wa nchini South Africa, Zahara alishinda tunzo 8 zikiwemo msanii bora wa kike na album ya mwaka. Mnamo mwaka 2013 Zahara alitoa albamu yake ya pili ya studio Pendula ambayo ilishinda tunzo 3 za muziki Afrika Kusini na album iliyouza zaidi, R&B bora, album ya soul na reggae na msanii bora wa kike wa mwaka. Mwaka huo huo Nelson Mandela alimuita nyumbani kwake ili kufanya tamasha la faragha kando ya kitanda. Kisha akatunga Nelson Mandela kwa heshima yake na kuitoa kama EP. Mwaka 2014 hadi 18 pia aliweza kuachia nyimbo kadha wa kadha ikiwemo Country Girl, Mgodi Edit. Mnamo Julai 2014 mdogo wa Zahara aliuawa huko London Mashariki. Kulingana na Zahara, alipitia kipindi cha mfadhaiko baada ya kifo chake, lakini akapona vya kutosha kwa ajili ya kutolewa kwa Country Girl mnamo 2015. Mnamo mwaka huo huo 2015 katika tunzo za muziki wa Eastern Cape alishinda tunzo 2, Best Female na Best Artist mara tatu. Mapema 2017 Zahara alitia saini na Warner Music Africa Kusini. Mnamo Oktoba 13, 2017 alitoa albamu yake ya 4 ya studio Mgodi. Albamu ilipata dhahabu baada ya saa 6 pekee, yani iliuza vyema zaidi. Ili kuunga mkono albamu zaidi, Zahara alianza tamasha lake la muziki la Africa All Star akitembelea maeneo matatu nchini Marekani. Lakini pia ziara ilianza Toronto, Canada tarehe 17 Agosti 2019 na kukamilika tarehe 24 Agosti 2019 Washington DC. Alishinda mwigizaji bora wa kike katika tunzo za burudani Na za kizazi kijacho cha 2018. Mwaka 2021 hadi 23, Nkaba ya Medi. Kufuatia mapumziko ya miaka 4, Zahara alitangaza albamu yake ya tano kwenye tovuti ya Cape Talk na baadaye akatoa wimbo mkuu wa albamu hiyo mnamo Mei 7, 2021. Mnamo Julai 30, 2021 alitoa wimbo wa pili Nkaba Yam. Albamu hiyo ilipangwa kutolewa mnamo Julai 9, 2021, lakini ilicheleweshwa kwa sababu ya kufungwa kwa COVID-19 na hatimaye kutolewa tarehe 13 Agosti 2021. Mnamo Desemba 2021 alitania singo yake ya kwanza ya mapiano kwenye Twitter. Mnamo Novemba 23, wimbo wa kwanza wa Zahara Amapiano Guka Ngedolo ulitolewa. Hadi umauti unamkuta Zahara, tunaambiwa alikuwa akisumbuliwa na tatizo la ini ambalo pia lilipelekea changamoto ya kulazwa hospitalini, mwisho wa siku ikamchukua mauti. Anasema on 11 December 2023, Zahara died at a hospital in Johannesburg at the age of 36. She had been admitted November with liver complications which was need until she became unresponsive. Yani kwamba mpaka umauti unamkuta katika hospitali ya Johannesburg ni kwamba alikuwa akisumbuliwa na tatizo la ini ambalo lilimchukulia muda mrefu na mwisho wa siku umauti. Lakini pia tatizo hilo lilianza kumsumbua toka mwaka 2019. Sasa unaambiwa kuna moja kati ya lebo ambayo alikuwa akifanyia kazi Zahara ilidhulumu kiasi kikubwa cha pesa ambacho hata hivyo kilimchangia yeye kuingia kwenye urahibu wa madawa ya kulevya. Hili ni tatizo, lakini hiyo ilikuwa ni historia fupi ya Zahara. Wale ambao pia mmekuwa mkimfuatilia, basi huyo ndiye Zahara ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao ni wakubwa sana katika nchi ya South Africa. Amefanya makubwa sana. Jina lake anaitwa Bulelwa Mkutukana.